Na mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema, akasema, ukitaka kuona wema wa mtu usiangalie kaburi lake lililopambwa kwa rangi nyeupe na kuwekwa mashada meupe yanayomelemeta. Nenda kaulize nafsi za watu ni nini amekufanyia huyu aliyelala hapa leo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kuwapongezeni sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkifanya kazi katika halmashauri yetu. Niwapongezeni sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkiwahudumia wananchi katika halmashauri yetu. Na sisi kama serikali tunatambua na kuheshimu kazi kubwa ambayo mnaifanya katika maeneo yenu. Na kwa kweli matokeo haya chanya ambayo tunaiona katika taifa letu ni kwa sababu ya mchango mkubwa wa kila mmoja mmoja aliyepewa sehemu ya kufanya kazi katika maeneo yenu. Naomba mjipigie makofi sana. Ndugu zangu, taifa letu lipo kwenye msiba. Taifa letu lipo kwenye msiba toka tulipotangaziwa kwa ndugu yetu mpendwa, mwana mapinduzi, rais shupavu na mbeba maono ya Watanzania, hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli, ambaye ametangulia mbele za haki. Watanzania wengi, mamia kwa maelfu, wamehuzunishwa sana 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 na kifo cha Rais Magufuli. Viongozi mbalimbali kutoka kila pande ya dunia wamehuzunishwa kweli kweli na kifo cha Mheshimiwa hayati Magufuli. Watoto wadogo wamemlilia Magufuli. Watu wazima wamemlilia Magufuli. Wazee na vijana wamemlilia Magufuli. Kwa ni msiba, ndugu yangu, ambao umelipata taifa letu kipindi ambacho hatukutegemea, kwa sababu Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli bado alikuwa anahitajika sana katika nyakati ambazo taifa letu lilikuwa linapitia. Lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na maisha ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli hapa duniani. Kazi aliyokuja kuifanya Tanzania na kazi aliyokuja kuifanya duniani, Rais Magufuli ameimaliza kazi ile vizuri sana sana sana. Ameonyesha mwanga na matumaini makubwa sana kwa Watanzania. Ameonyesha njia ya matumaini. Ameonyesha njia ya kujikomboa. Na ndio maana sasa hivi Watanzania wengi wanatembea kifua mbele wakisema Tanzania sio maskini, Tanzania sio ombaomba, Tanzania sio watu wa kuomba chakula, Tanzania tunaweza. Ni kwa sababu ya misimamo thabiti, maono, uzalendo na umapinduzi wake mkubwa aliyokuwa anao kwa dhati ya moyo wake. Ndugu zangu, leo tuko hapa tukijaribu kuongelea idara moja tu ya afya, na mkijaribu kujadiliana mambo kadha wa kadha katika idara yenu, lakini wote tumeona kwa macho, na kama sio kuona kwa macho mtakuwa mmesikia mambo makubwa, mambo ya heshima yaliyofanywa na mpendwa wetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Katika idara yetu hii ya afya, Dr. Magufuli ameleta fedha nyingi sana sana kwa kutujengea vituo karibu viwili vya afya vyenye thamani ya milioni 800. Kituo cha afya cha Malangali milioni 800 akatupa na ambulance. Kituo cha afya cha Ifwagi milioni 400. Hospitali ya wilaya Mufindi kwa kutupa fedha zaidi ya bilioni 1 na milioni 800. Na tumeijenga pale Igole na imekamilika. Na nataka niwaambie ndugu zangu, mipango ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli Alikuwa amepanga kuzizindua zile hospitali nchi nzima, zaidi ya hospitali 70 80, ili sasa zianze kuwatumikia Watanzania. Ametuletea ambulance iko Mgololo. Madawa katika sekta ya afya yanapatikana katika halmashauri yetu zaidi ya 90%. Ameimarisha MSD kwa kutoa vifaa tiba na madawa pia katika hospitali zetu. Lakini pia hata zile dawa ambazo zitakiwa zinunuliwe kwa miaka ya nyuma zilikuwa zinanunua bei ghali sana. Sasa hivi mwananchi angeweza kwenda kwenye duka tu lile la serikali akanunua dawa kwa bei nafuu. Hayo yote yalikuwa ni mawazo, ndoto, matamanio ya Mheshimiwa Magufuli kuwafikisha Watanzania pale ambapo walikuwa wametarajia. Sasa tunafahamu, tunajua, tumefundishwa, tumebanikwa, tumeokwa kwenye tanuri la maono, matamanio, mapenzi na uzalendo uliotukuka wa Mheshimiwa Magufuli. Sisi wanafunzi wake aliyetuacha lazima tuyaishi. Tukisema kwamba tunataka tumuasisi Magufuli, tukitaka tumuenzi Magufuli, lazima tumuenzi na kumuasisi kwa vitendo, kwa sababu tumekuwepo kwenye serikali yake, tumekuwepo na tukiwa tunatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo akiwa Magufuli yuko kama rais. Tusiseme midomoni tu kwamba alikuwa mtu mwema, tuseme kwa kuvifanya vile vyote ambavyo alitamani Magufuli vifanyike kwa Watanzania. Alikuwa ametanguliza Watanzania wanyonge, na huko mtaani, huko vijijini mnahudumia Watanzania wanyonge kweli kweli. Mimi niombe tu, nendeni mkawahudumia Watanzania hao wanyonge ambao dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ilikuwa imeelekeza kuwahudumia Watanzania wanyonge. Watanzania waliokuwa wamesahaulika sasa walikuwa wamepata nguvu ya kuinuka na kusimama. Mkahudumie kwa lugha safi, kwa lugha ya matumaini, kwa lugha ya kupeana pole, kwa lugha ya mapendo, ili tuweze kumwenzi vizuri rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini katika maeneo yenu, katika idara ya afya, kuna miradi mbalimbali ambayo tayari tulishakwisha ianza kwenye serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Namna njema ya kumuasisi, kumwenzi, ni lazima tuhakikishe kazi nzuri ambayo aliianzisha yeye inaendelea tena kwa kasi kubwa zaidi chini ya usimamizi mzuri wa rais ambaye yupo sasa, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, tumeachiwa taifa ambalo lilikuwa linakwenda vizuri. Ameliacha taifa ambalo lilishasimama. Ameliacha taifa ambalo tayari tulikuwa tumeondoka kwenye utegemezi wa misaada. Tunatumia fedha zetu za ndani kufanya mambo yetu. Ameliacha taifa lenye uchumi imara. Ameliacha taifa la Watanzania ambao wameshikamana kwa pamoja, wanapendana, na upendo wa Watanzania kwa taifa lao umezidi kuimarika na kuwa mzuri zaidi kwa miaka hii mitano sita ambao Dr. John Joseph Magufuli ameliongeza taifa hili. Ametuachia mengi. Na mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema, akasema, ukitaka kuona wema wa mtu usiangalie kaburi lake lililopambwa kwa rangi nyeupe na kuwekwa mashada meupe yanayomelemeta. Nenda kaulize nafsi za watu ni nini amekufanyia huyu aliyelala hapa leo. Ni dhahiri shahiri umati wa watu ambao umemkimbilia Magufuli kumwaga na kumpokea kila mahala ambapo mwili wake ulipita, unadhihirisha usemi kwamba Rais Magufuli amepanda kitu kwa Watanzania kwenye nafsi zao ambacho kwa kweli kitabaki kuwa historia, kitabaki kuwa ni kitu ambacho kitachipua na kuzaa matunda mema.
Kwa ndugu zangu, tumeondokewa, tupo kwenye msiba, na mimi sidhani kama kwa kweli msiba huu haujamgusa Mtanzania, kama watu wa nje wenyewe umewagusa. Ni matumaini yangu makubwa kwamba Watanzania tumeumia, tumelia, tupo kwenye kipindi cha maombolezo, lakini matumaini makubwa tunayapata kwa rais wetu wa sasa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kumwombea mama, tuendelee kumtia moyo mahala popote pale, kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa na JPM pale Ikulu. Miradi yote ya miaka 5, miaka 6 tuliyotekeleza, mama anaifahamu vizuri. Ni matumaini yetu kwamba mama atakwenda na atatembea kwenye nyayo zile zile za Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hata tena na zaidi. Kwa tuendelee kuweka mikononi mwa Mungu hayati wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini tuendelee kumweka mikononi mwa Bwana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa sasa na amiri jeshi mkuu. Tuwaombee.